Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanasonga, sio mbaya, tupo.
Bana, muda kidogo hatujakutana na Heavyweight Dulla. Heavyweight Dulla, watu wakawa wanajiuliza Dulla mzima kweli, Dulla yupo na nini? Mambo yako shwari kabisa
Mimi niko fresh kabisa.
yako
Unajua tupo tunaendelea na mazoezi.
Bana, mimi ni kupeleke moja kwa moja katika vijiwe vya kimitandao ya kijamii, huwa vinazungumza mengi na huenda mbali zaidi kwa kuleta vielelezo vya ushahidi ili watu waelewe nini kinachozungumzwa. Tarehe 12 mwezi wa 8, rais wa klabu ya Young Africans alizungumza kwa kinywa chake kuwa klabu ya Young Africans imekichangia chama cha siasa kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 100, na hilo limeibua hisia mseto na hata klabu kufikia hatua ya kusahihisha kile kilichozungumzwa. Nataka kujua we nayo ni miongoni mwa wale ambao wameipata hiyo taarifa na unaweza ukaizungumzia vipi?
Yeah, of course, yeah. Kila mtu ambaye anafuatilia mpira, kila mpenda soka ameipata hiyo taarifa. Yeah, kila mtu ameipata hiyo taarifa, na kwa upande wangu naona ni taarifa ambayo kimsingi wa soka ni design kama klabu ya Yanga, sio design, klabu ya Yanga kupitia rais wao Engineer Hersi Said wamekiuka yale matakwa ambayo FIFA siku zote wamekuwa wakiyapigia kelele kwamba soka lisiingiliane na siasa. Ndio kitu ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna wanapigania maslahi ya mpira kwa kuhakikisha kwamba mpira unatenganishwa na mambo ya kisiasa. Sasa kwa klabu ya mpira kujiinvolve moja kwa moja na kuchangia chama cha siasa, ina maana imekiuka yale matakwa ambayo yanahitajika ya msingi ya kuhakikisha kwamba wanasimamia misingi ambayo ipo ndani ya maelekezo ya FIFA ambayo ndo governing body ya mpira kwa dunia nzima. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema hilo jambo hata wao walishtuka na wakajua kwamba haliko sawa. Kwa hiyo wakaja na useme na utetezi, naweza nikasema utetezi mwingine kwamba masahihisho, lakini ni katika hali ya kujitetea, kwa sababu rais wa Yanga alisikika akisema Yanga ndio imechangia milioni 100.
Ni masahihisho.
Kwa hiyo katika kujitetea akaja na masahihisho kwamba ilotoa ile milioni 100 sio tena Yanga, ni GSM Foundation.
Ni GSM Foundation,
Sababu GSM, tuelewane kwanza, GSM yeye amechangia bilioni 10, GSM kama mfanyabiashara, lakini kumbuka ana foundation yake GSM Foundation ambayo inafanya kazi kwa ukaribu na klabu ya Yanga, yenyewe ndio ikachangia ile milioni 100.
yeye kama mfanyabiashara. Yeah.
Umeelewa? Sasa nipende kuongea kitu kimoja. Mimi nimepata hizo taarifa, of course naona kuna sehemu tunabidi tuambiane kwamba ikitokea kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, tuweze kupeana
Darasa kidogo mwanga na elimu.
mwanga na kuweza kuwafahamishana kwa ajili ya maslahi ya mpira, lakini kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya mpira na kuhakikisha kwamba hakuna matatizo ambayo maybe yanaweza yakatokea mbele. Lakini kwa mfano tukija kwenye issue ya GSM Foundation yenyewe, kama sasa hapa tunatoka kidogo nje ya soka, sababu GSM Foundation ni naweza nikasema ni non-profit organization, kwa sababu yenyewe ni kama ipo kwa ajili ya kama zilivyo foundations zingine kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana uhitaji.
Na tunaingia darasani sasa, wanaohitaji
Sasa kwa kutoka kwenye kusema Yanga haijachangia bilioni 100 mpaka kwenye foundation, manake bado wameendelea kujifunga, sababu huku of course wameenda against FIFA rules, lakini huku pia wameenda against na baadhi ya act ambazo zinasimamia hizi mashirika ambayo ya taasisi ambazo si za kiserikali.
akti za sio za serikali
Of course na nimekuja na baadhi ya reference hapa kuhusiana na jinsi ambavyo of course tukianza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naweza nikasema hakuna kifungu chochote cha katiba ambacho kinasema au kinachokataza cha sheria, of course cha sheria ambacho kinaruhusu au kuzuia moja kwa moja taasisi isiyo ya kiserikali kushiriki kwenye siasa za vyama.
kwa maana cha sheria
Lakini badala yake sasa badala yake inaelezwa kuwa kuna sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002 ambayo ndio ilifanywa maboresho ya mwaka 2002 na sheria ya matumizi ya fedha za uchaguzi ya mwaka 2010 ndio inaeleza kwa kina kuhusiana na hizi taasisi ambazo si za kiserikali kudhamini
serikali kuchangia fedha za kampeni au uchaguzi.
au kujihusisha na Na uchaguzi na siasa, so tuite usiasa, si ndio?
Siasa. Okay.
Sasa tunakuja sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali, manake Non Government Organization Act ya mwaka 2002 ambayo ilifanywa maboresho. Kwa sababu before sijaingia kwenye kusoma hichi kifungu, nataka niwaambie wadau wa mpira pamoja na wadau mbalimbali kitu kimoja. Engineer Hersi ni miongoni mwa vijana ambao wanaongoza taasisi kubwa ya klabu ya Yanga. Anafanya kazi nzuri, na katika kufanya kwake kazi anapokea sifa mbalimbali za kumsifia. Lakini napenda kuambia watu hao hao ambao akiwa anafanya vizuri wanamsifia, wanatakiwa wasimame pia anapokosea kumkosoa na kumrekebisha ili asiwe anaboronga, kwa sababu mara nyingi sifa zikizidi kunapelekea kukosea. Sasa tuje kwamba kwenye hili swala la GSM Foundation kuichangia nini Chama cha Mapinduzi shilingi milioni 100 chini ya usimamizi wake kama rais wa club, je, iko sahihi? Ndio tunarudi kwenye sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali, Non Government Organization Act ya mwaka 2002 ambayo ilifanywa maboresho. Inasema hivi, of course sheria hii inasema kuwa NGO lazima isiwe ya kisiasa, yani non-partisan, isijihusishe na chama chochote cha siasa. Hii maana yake ni kwamba hairuhusiwi kutafuta madaraka ya kisiasa, kufanya kampeni kwa ajili ya chama chochote cha siasa, kufadhili au kusaidia moja kwa moja chama au mgombea.
Hairuhusiwi hiyo.
Kufadhili au kusaidia moja kwa moja chama au mgombea. Kwa hiyo ina maana inaangukia kwenye hii kwamba tayari wameshafadhili chama, sio, unanielewa, ambayo ilikuwa ina fundraise kwa bilioni 100 kwa ajili ya kusaidia kwenye shughuli za kampeni.
Okay. Kampeni.
Sawa eh? Sasa sera ya taifa ya NGOs pia inasisitiza kwamba mashirika hayo yasiwe ya kisiasa na asiingilie masuala ya vyama. Sera ya taifa ya
NGO.
Ikiwa NGO itakiuka masharti haya inaweza kufutiwa usajili au kutozwa faini, pamoja na haiishii hapo, viongozi wake kufikishwa mahakamani na hata kufungwa.
Du. Kumbe jambo zito.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu Yanga walikuja waka clarify kwamba Yanga ndo haikutoa hiyo milioni 100. GSM Foundation mimi nachoamini ni non government organization, inaingia kwenye hiyo, ni kwa sababu hiyo ni non profit, haitengenezi profit, na kwa sababu haitengenezi profit automatically inakuwa haipo kwenye taasisi ambazo zinatoa kodi au zinalipa kodi. Kwa hiyo zina miongozo yake chini ya sheria zinazosimamia taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinakataza moja kwa moja kwa NGOs kujihusisha na siasa. Kwa hiyo tutegemee kuona je, kwa sababu pale pia kuna wajuzi wa sheria waje na clarification kama kwa klabu ya Yanga kutoa milioni 100 sio sahihi, je, kwa GSM Foundation ni sahihi? Kwa hiyo nachoweza kusema Engineer Hersi kwa hapa amekosea, na anaelewa ana interest zake za kisiasa, na of course amejaribu kuingia kwenye siasa, kujaribu kugombea jimbo, na sasa yupo kwenye jimbo jingine, unaweza ukaniambia hapo ambalo Kongwa of course, ambako ndo alikuwa marehemu.
Kongwe inatajwa hivyo, maana nimeona leo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ukipita basi inaonyesha kwamba analisaka jimbo hilo.
Sasa kwa sababu bado ni rais wa Yanga na bado yupo kwenye soka, anatakiwa pia asivunje ile misingi ya soka, yaani asivunje misingi ya soka.
Lakini Heavyweight watu wanaenda mbali, ukiachilia tu kofia alionayo ya urais wa klabu ndani ya Young Africans, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, moja kati ya cheo ambacho kiliimbwa sana na wengi wanajivunia kuwa na Mtanzania ambaye ana hiyo nafasi. Sasa swali linakuja ni kwamba hakuelewa athari zake kabla ya kuzungumza, yeye akiwa na dhamana kubwa ya takriban vilabu vingi katika bara hili la Afrika. 54 vinaingia humo nadhani zaidi ya 54, wanalijua hilo.
Unajua kuna kipindi Bwana Jaffe, na sijui kama utakuwa unakumbuka, lakini katika mahojiano yangu nilikwambia kwamba nilitamani katika, of course inaweza ikachukuliwa sivyo, lakini ni vizuri kuwa kwenye safu ya viongozi kuwa na vijana, lakini nilitamani kuona zile nafasi za juu zaidi kwenye uongozi wa mpira, juu zaidi, kama hivyo rais wa club angekuwa na umri kidogo wa juu, kwa sababu anakuwa yani kuna vitu vingi sana anaweza akawa yuko vizuri kiutendaji ukikompea na kijana mdogo ambaye still bado hana muda mrefu au hana uzoefu wa kutosha kwenye kugovern mpira. Nakumbuka, nafikiri sasa hapa ndio inaanza kudhihirika, kwa sababu unaongea vitu ambavyo unajua kabisa vinaweza vikaleta athari kubwa sana kwenye klabu pamoja na mpira kwa ujumla wake. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hata wasiofuatilia mpira kwa ukubwa huo wanaelewa kwamba FIFA katika kitu ambacho wanakipiga vita muda mrefu ni pamoja na zile interference
Politics na football.
kutoka katika serikali ya taifa. Kwa hiyo ukishakuwa mwanachama wa FIFA unatakiwa ustick kwenye zile rules za FIFA ambazo wao wameziweka kwa ajili ya kugovern mpira duniani. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mwakilishi wa vilabu Afrika pamoja na rais wa klabu kubwa kama Yanga, alitakiwa awe ameshajua hili mapema, na sio awe ameshajua, awe mfano wa kuigwa katika kuhakikisha ana implement zile sheria.
Kwa katika hili
Umeelewa? Kwa hiyo katika hili anatakiwa aambiwe, na kwa bahati mbaya ni kwamba watu hawamwambii. Wanasubiri apatiwe, wampe masifa chungu mzima, lakini hawamsaidii. Unatakiwa unavyokuwa na mtu ambaye unampenda siku zote, mkosoe, mwelekeze, bwana, hapa ndugu yangu umeenda wrong, hii inatakiwa ifanywe hivi. Lakini watu wamekaa kimya tu. Akipatia Engineer Hersi kafanya hivi kafanya hivi. Of course mimi sina shida ya yeye kusifiwa na appreciate anachokifanya, hata mimi namkubali kwa kile kizuri ambacho anakifanya, lakini kinachonikwaza ni kwamba kuna eneo kubwa sana ambalo anatakiwa kuimprove, watu hawamwambii, hawamwelekezi, wanamwacha, wanaogopa, wanaona kwamba tukimwambia atatuona sisi hivi namna gani vipi, na kwa sababu ana urafiki na watu wengi wa media, ana urafiki na watu wengi viongozi wakubwa, ana urafiki na watu wa aina mbalimbali. Umeelewa? Sasa na imejengeka hivyo kwamba hata kwa jamii ya wapenda soka kwamba ukimkosoa kiongozi wa timu wewe umetumwa, wewe chawa, wewe hivi na hivi, imejengeka hivyo. Lakini muda mwingine tunajua hivi, imagine kungekuwa hamna kitu kinachoitwa kukosoa. Hivi fikiria tu kungekuwa kitu ambacho kinaitwa kukosoa kisingekuwepo, hivi kungekuwa kuna maendeleo yote?
Kujenga pia kusingekuwepo.
Kwa sababu if imagine mtu ukikosoa unaonekana wewe, lakini kuna wale wakosoaji ndio wanaoleta muda mwingine mabadiliko pamoja na maboresho katika kitu ambacho kimeyumba.
Mabadiliko.
Kwa hiyo kwenye eneo la mpira, kwenye mpira wa Tanzania kuna madudududu mengi. Kwa hiyo ina maana automatically wakosoaji wanatakiwa wawe wengi. Si unanielewa? Alafu hii tu naona anyway, ngoja tuishie hapa kwa sababu ukijaribu kwenda mbele zaidi, hata sheria ya matumizi ya fedha za uchaguzi, umeelewa, inasema, inaitwa Election Expenses Act ya mwaka 2010 ambayo of course ilikuja kufanywa maboresho mwaka 2024, lakini katika kifungu hichi cha kutopokea baadhi ya fedha kutoka kwenye baadhi ya sehemu, kwa mfano kuna vyanzo vimeainishwa hapa ambavyo havihitajiki. Miongoni mwa hivyo vyanzo ambavyo havikubaliki kuweza kupokea pesa ni pamoja na NGOs.
NGOs.
Umeelewa?
Sasa kwa jinsi ambavyo umedadavua kwa kina, ni kwamba kote kote kulikuwa kuna changamoto, sio tu masahisho katika upande wa klabu ya Young Africans na kuhamishia kwa GSM Foundation, lakini hata huko pia tunaziona changamoto. Sasa hauoni kauli bado imeweka maeneo yote mawili katika hali ya utata, na tukienda mbali zaidi, kama likiwafikia wahusika au akajitokeza mtu wa kuchukua hatua za kwenda mahakamani, unaona kabisa hili lina athari
Of course mimi huko sitaki kuingia ndani sana kwa sababu sina proof yoyote ya kusema kwamba hizo pesa zimepokelewa au hazijapokelewa. Unanielewa bwana? Ila tu mimi nilikuwa najaribu kumsahihisha Engineer Hersi kwa sababu yes ndo alizungumza bwana, na baadaye kupitia kitengo cha habari kikaja kikakanusha kwamba ile sio hela ya klabu.
kabisa.
Mimi ndo nilikuwa nazungumzia hapo, huko kwingine I don't care itakavyokuwa na vitu kama hivyo, huko ni nje ya mimi ambapo natakiwa kugusia. Mimi nimegusia zaidi upande huu kwa sababu umeniuliza hivyo na mimi mwenyewe hilo sakata nimeliona, lakini hata nilivyopata ile taarifa kwamba GSM Foundation ndio imedhamini, nikaona bado wameenda wrong tu na wamekurupuka. Na kwenye hicho kitengo cha habari kuna Privadinho yule amesomea sheria. Sasa Sielewi kwa nini katika kusomea kwake sheria ameshindwa kung'amua kwamba
Hii ni changamoto.
hiyo ni changamoto. Si unanielewa? Sasa sielewi. Sasa sijui pale, sijui kazi yake ipi hapo.
Pengine hawakumshirikisha pia. Unajua unaweza
Yeye ndio mkuu wa idara ya maudhui ya Yanga, asishirikishwe vipi? Sababu anatakiwa awe kama yeye ndio kama mtu wa ithibati.
rais
Before habari yoyote haijawa published kwenye page ya club atakuwa awe ameipitia. Sasa maana kama hajaipitia hajui kazi yake sasa huyo.
lakini pale rais wa klabu alikuwa kwenye shughuli nyingine na akatoa kipaza akasema pengine na yeye alistaajabu kusikia rais katoa kauli hii.
Unaelewa bwana? Of course siongelee ya rais, nimeongelea ile ya pili pia iliyotolewa kwa babana, hii Yanga hatujatoa milioni 100, iliyotolewa ni GSM Foundation.
Okay. Hii ya pili okay.
Alikuwa hajui kwamba non government organization haziruhusiwi kufund shughuli za kisiasa, pamoja na kuwa miongoni mwa sehemu, yani foundation haitakiwi kuwa shabiki wa chama chochote cha siasa chochote, wala kuwa upande wa serikali. Sasa yeye alikuwa hajui.
Ni maswali ambayo bado tunaendelea kujiuliza mimi na wewe tu mwenyewe.
Ina maana Privadinho sasa hajui kazi yake, sababu yeye yule ukiachana kwamba ni mkuu wa maudhui, pia ni mtu ambaye amesomea sheria. Sasa nilitegemea kuona anafanya.
Mimi nitaomba kama Priva Beauty Shayo itakufikia hii video, msaidie kumjibu Heavyweight Dulla kwamba katika hilo wewe hukuona au pengine kuna mabadiliko ya hizo sheria ambazo yeye pengine hajapitia na kuzifahamu kiundani zaidi. Tokea hapa sisi tunaweka nukta kwa tamati ya kile ambacho kilitukutanisha. Na niseme tu asalamu alaykum na nikutakie Jumaa.